Tulifurahi sana kumuleta mtoto wetu mpya nyumbani, lakini pia tulikuwa na mashaka kidogo. Kama kila mzazi, tunampenda mtoto wetu na tunataka kuhakikisha tunamuweka salama. Kutumia kiti cha gari kinachofaa kwake lilikuwa jambo la kwanza tulilolifanya ili kumulinda baada ya kutoka hospitalini. Tunaangalia halijoto ya maji ya kuoga kila mara ili kuhakikisha kuwa sio moto sana au baridi sana, na hatumuachi kamwe kwenye bafu peke yake. Tunamusomea kitabu kila usiku ili kumsaidia maendeleo yake na kumtayarisha kwa ajili ya shule siku moja. Alipokuwa tayari, tulianza kumpa chakula kigumu na tukahakikisha kwamba kilikuwa na afya. Nilikuwa na wasiwasi kwamba hakuwa akila vile anavyopaswa. Tuliweka vizuizi kwa kumuweka mbali na ngazi na madirisha ili asidhurike. Nchini Marekani, watoto wachanga waenda kwa daktari angalau mara 6 katika mwaka wao wa kwanza. Kila wakati daktari wetu alituambia ya kwamba anala vya kutosha, anakomaa vizuri na anajifunza vizuri. Tulifurahi sana. Daktari alitusaidia kuamua ni chanjo gani tutampa ikiwa atakuwa na afya njema. Tulijua alihitaji ulinzi dhidi ya magonjwa kama tetekuwanga, polio, surua na COVID-19. Sasa amechanjwa kama sisi. Hakuna anayempenda kuliko sisi, na tunafurahi kwamba tumefanya kila tuwezalo kumuweka salama. Tunafurahi kumuona akikomaa na kuona ataja kuwa mtu gani.